Wakili awe wa aina gani? Nini kinachohitajika sasa Mungu atakapokuja kukuomba taarifa wewe wakili? Sifa kuu ya wakili, ukiikosa hiyo basi wakili wako umefeli. Korinto wa kwanza 4. Mtu na atuhesabu hivi. Hilo neno lililotumika hapo kuhesabu sio 1, 2, 3. Yaani nasema mtu anapofanya tathmini ya maisha yetu ya Ukristo, yaani anakuona umekuja kwenye makambi hapa na anataka kuona kweli wewe ni Mkristo safi. Ndio hilo neno limesema mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hiyo ndiyo sifa kuu ya wakili. Mwaminifu. Uaminifu kwa kila kitu. Ukiwa mwaminifu tu tayari, kwa sababu kile Biblia ilichosema fanya hivi na wewe ni mwaminifu, utafanya. Utakuwa mwaminifu kwa ndoa yako, utakuwa mwaminifu kila mara unapofanya hivi, ahadi zako zitakuwa za uaminifu. Kwa ajili ya muda, ukisema ni saa tatu, saa tatu.